Okay, kwa majina naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru na vile vile mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West constituency the year 2027, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Sasa mimi ningependa sana kutoa comment yangu kuhusu matamshi ambayo rais wetu William Samoei Ruto ameyatoa siku ya leo kwa kusema ya kwamba yeye hatakuwa kwa inji ama hatakuwa rais wa inji ambayo wahuni wanaenda kwenye street wanachoma police station. Yeye hatakuwa rais wa nchi ambayo watu wanachoma ma supermarket wakiloot, wakipiga askari. Na kumalizia ile ambayo imetouch watu sana, rais wetu ametuambia ya kwamba mwandamanaji yeyote yule ambaye atakaribia police station ama askari apigwe risasi, wavunje hiyo miguu, na akishapata nafasi fulani ya kuponea, kibahati mzuri apone, apelekwe kotini ama jela mara hiyo hiyo. Hayo yamekuwa ni matamshi ya William Samoei Ruto. Response yangu kama rais wa wananchi, response yangu kama kijana mdogo ambaye ningetamani kuwa na Kenya mpya siku ya kesho, Kenya mpya ambayo police ni police service, sio police force. Because if we have a police force, we are going to enforce, we are going to compel. That is not what is stipulated in our Kenyan constitution. Na jambo langu kama piece of advice, kijana mdogo kwa baba yangu ambaye ni William Samoei Ruto, tafadhali mzee wetu, finish and go home. It is time now for you to finish and go home. Enda nyumbani kwa sababu unapata stress ya bure. Nobody has forced you to overstay in the office of the presidency. That's why you are doing things that are not supposed to be done right now. In English, we call them misguided, misdirected initiatives. The other day, you are complaining about building a church in State House that you use your own money. Who sent you to build that particular church using your own money, but on a public land? What you are not telling Kenyans is that you are coming up with an establishment of a monarchy. You cannot build where you are not going to overstay for the rest of your lives. Wewe unataka ujenge hiyo kanisa alafu uishi huko kabisa. It is not about the figure, because we heard you saying that hata haifiki 1.2 billion. It is not about the figure that you spend. It is about the misguided, misdirected initiatives. What should come first? If your country is unstable, what should come first? If your aim is to take the police to Haiti to stabilize a nation where you think you are being given stipend by the whites, yet back at home, your country is in turmoil. Hakuna yule ambaye amewalazimisha nyinyi mkuwe makomanda in chief. So the other day, a young boy of the caliber of Murkomen, Kipchumba, stands to say that they are going to shoot, to kill the Kenyans who will be protesting, and that the police have been given the guns, and the guns should not be compared to the toys. Today you are standing to affirm Kipchumba Murkomen's statement by saying that Kenyans are supposed to be shot. Tunajua mpango mzima ambao wewe kama rais wa taifa la Kenya unaanza kufanya ili uendelee kukua mamlakani.
Kabisa.
Jambo la kwanza kabisa, wewe unataka ulete commotion katika taifa letu la Kenya. Commotion ikiwa mingi, polisi waue Wakenya, Wakenya wakuje kuretaliate, Wakenya wauawe.
Na wewe uzungumzie.
Wakishauawa, the Kenyans are also going to counter retaliate now the police force. After that, the whites will come here and they are complaining about you. Then what next? You will be declaring a state of emergency in our country, Kenya. After the declaration of the state of emergency, you will come out claiming that the country is unstable because of the political, I mean, coalitions from the opposition and even that one of the government. From there, you are going to say that The IEBC have not gotten enough time in office to carry on with their duty so that you can postpone the election with up to even 2 years to say that the country is unstable, we cannot have an election.
Exactly.
So it is good that some of us went to school and we are here today telling you the truth that no Kenyan, no youth in the Republic of Kenya.
Mr. President, we approach you
And for us here in Nakuru, I'm telling you in broad daylight that we know your scheme, we know your plan, that you want to extend your term limit in office.
live.
And that's why you are building those churches without fear that that one is a public land, and there used to be some people like Uhuru Kenyatta and they went home because walikuwa na maboma yao, hawakuwa wanaishi State House wakijua watajenga hapo makanisa.
Na kanisa 2 billion.
Kesho tutaona umejenga uwanja yenye utakuwa unakunywa chai, watoto wakicheza hapo mpira. Hiyo State House sio private or family property. So hiyo mpango ya kuextend term limit kwa ofisi tulijua zamani sana, na tulijua wakati Samson Cherargei alituambia ya kwamba kukuwe na term limit ya miaka 7 kwa rais yeyote yule anaingia mamlakani.
Na bunge
So of course the plan was that one will have not applied on the current term that you are now ruling Kenya. Ulikuwa na hiyo mpango, ukimaliza 5 urudi hiyo ya pili, sasa uanze kama 7. That will be a total of 12 years. From there hata unaweza badilisha katiba. So sisi tumeona mbele, Bwana Rais, wewe ukitaka kujiharibia jina, waacha wewe uendelee na hiyo mambo ambayo umetuambia siku ya leo, ukisema ati vijana wakuwe short, ati wakipelekwa kotini baadaye wakishapona. Hiyo maneno mimi nikuambia ya kwamba hakuna yule ambaye amekulazimisha rais wetu kuwa kwenye kiti. Hata hatujamaliza kulia watu 31 ambao walikuwa wameuawa. Nyinyi mkituambia siku ya Sabasaba wameua watu 10. Mimi nimeumia roho yangu sana kuona mtoto anaitwa Bridget Wainaina. Bridget Wainaina ni mtoto wa miaka 12, mtoto wa grade 6. Huyo ni mtoto alikuwa innocent na alikuwa kwa nyumba anaona televisheni. Hiyo risasi ilitoka wapi kama sio mapolisi kupata kiburi, kwa sababu nyinyi mmewaambia ya kwamba washuti wa Kenya wakiwaua wakiwamaliza. Sisi hatuko hapa kuona wale viongozi ambao tuliamka mapema kuwapigia kura, wao ndio wanaua mpaka watoto wachanga. If a small girl of the age of Bridget Wainaina can be shot in their own house, what about these people like me and other Kenyans who are roaming out here tukitafutia familia zetu? And then you have not explained to us where the Subarus that were moving across the city of Nakuru aimlessly without number plates. Haujatuadressia because if they were goons you'll have come out by now tuambie kwamba hayo magari hayakuwa yametumwa na serikali. So ni peupe kabisa, wewe ulituma hayo magari ya Subaru numberless ili yafanye nini? Yaweze kukamata Wakenya na kuwahangaisha. Sisi tunaambiwa mili 31. Sasa kuna uwezekano watoto wetu wengi sana waliuawa hiyo siku ya Sabasaba. Kwa nini wakati mwana Uhuru Kenyatta wakati ako mamlakani hatukuwa tunaona watu wakiuawa venye wao wanaua watu? Kwa nini wakati Kibaki alikuwa kwenye uongozi hatukuona watoto wa taifa letu la Kenya wanauawa? Kwa nini Moi alikuwa katika kiti? Yes, watu walikufa, lakini the rate at which you are killing our Kenyan children who are innocent, the rate is so alarming such that we cannot keep quiet because we are being killed even in our homes. Taifa gani hili? Are you sure you are going to accommodate the investors who will have employed Kenyans? Hapa Nakuru kuna muhindi analia loss. Supermarket yake imeingiwa na vijana ambao walitumwa. Sasa tunapata habari ya mjini kwamba vijana hawakuwa hata vijana wa Nakuru. Kila mahali wanatuma vijana ambao wamelipwa waende wachome supermarket kama ile Magunandu ya wapi? Ya Meru County. How and when will you stabilize the nation of Kenya if right now your work is to order for the shoot to kill?
Which project can we proudly show ourselves that this one has been brought by William Samoei Ruto, apart from the dubious housing projects which Kenyans are not sure that they are going to benefit from the same? Kwa nini taifa ambalo watu walikuwa wanalijenga wanasongesha mbele, wewe ukuje uharibu na siku moja? So huo mpango wa kutaka kudeclare state of emergency sisi tumeona mbele, na hakuna siku ile ambayo wewe utakuja kutuambia ya kwamba the country is unstable because of the demonstrations or the protests, so that you declare the state of emergency and add yourself 2 years in office.
We are tired.
Mimi nakwambia onyesha tabia mzuri hii miaka 2 ambayo imebaki, ama hata half time wewe hutafikisha, utaenda nyumbani mapema, because everyone is tired of you.
Miaka 2 ama mwaka mmoja bado miezi.
And even if you plan to rig the elections of the year 2027, Kenyans are not stupid.
It's okay.
I know it is so difficult for a president to rig up to 6 million votes.
Tutakula lakini tupigi kura.
Last time you really campaigned, and I can attest that up to 6 million Kenyans voted for you before you reached the remaining few votes. This time round, I really doubt even if the Luos and the Kalenjins will say that they will be voting for you.
All together.
Huwezi ukafikisha milioni 3 ya genuine votes ya kupigiwa. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana Rais Ruto wewe kufikisha milioni 6 ya Wakenya ambao watakuwa wamekupigia kura na roho moja. So the biggest and grave mistake that you can make come the year 2027 is you trying to rig the elections which will have been done or voted by the Gen Z people in our Republic of Kenya. Gen Z watakuja mpaka penye utakuwa unakula watanawa wakule na wewe hiyo siku. Penye utakuwa unaoga wataingia hiyo bafu wataoga na wewe. Kwa sababu vijana wetu wanalia usiku na mchana, medical haifanyi kazi, insurance hazifanyi kazi, mipango ya housing ndio kila siku mpaka siku ya leo wewe unasimama unatuambia unataka kujenga nyumba 140. Who told you that that was the pressing project that the Kenyans wanted? Wakenya walikuwa na manyumba kutoka zamani. Mimi kama naishi kwa nyumba yangu ya matope niko sawa. My next project ni mimi nafaa niseme ni gari ama kununua posho mill ama kulipa school fees ya mwanafunzi wangu. So hiyo ni moja hivyo. Hakuna Mkenya ambaye atakubali wewe ulete hiyo mambo ya kutishia Wakenya kwamba askari wa washoot to kill. Jambo langu la pili, sasa ni peupe kabisa kwamba katika taifa letu la Kenya mmeleta kitu ambaye inaitwa community profiling. Kama huko keen, siku ya jana kumekuwa na hashtag katika Twitter na Facebook ambaye ilikuwa inasema we are all Kikuyus. The Kikuyu community is now targeted. Wakitaka kupakwa matope waseme kwamba Wakikuyu ndio wanafanya maandamano. Na wamefanya hiyo mpango. Few individuals from Nyanza region, our brothers, wameandika placards wakisema Luos are not for maandamano. Who said that in Kenya it is only our Luo brothers who are coming out to go for maandamano? Wakenya sasa hivi wanaenda maandamano bila kuulizwa na Mkenya yote waende maandamano. Sasa nyinyi hamutalipa few goons waende wachome ma supermarket, wachome police station, waingie mpaka residential apartments kuharass Wakenya. Alafu the following day mnaanza kusema ni Gachagua ndiye amefanya hivyo. Yes, huenda wengine hatumpendi Gachagua, lakini tunataka evidence. If you believe that it is Gachagua who has been doing all this, in Kenya we are governed by the rule of the law. Is it difficult for you to look for Gachagua so that you can arrest him? Table your evidence against him so that you jail him genuinely.
Kabisa.
Wacha kupiga kifua na nyinyi hamuna evidence ya kuonyesha kwamba ni huyo Gachagua ndiye anafanya maandamano.
Weka mambo hadharani. Weka mambo hadharani.
I remember there was a time some years back, that was around 2014, 2015, terrorists walienda wakavamia community ya ndugu zetu wa Kikuyu ambao walikuwa wanaishi Mpeketoni huko Lamu.
Ingia hapa vijana kata.
Huko Lamu gavana wakati huo alikuwa ni Issa Timamy.
Despite the people who had been killed being affiliated to the Kikuyu community, where Uhuru Kenyatta was the president, it is William Ruto who came out to claim that anajua ni opposition, ni Raila ndiye ameorganize wakaua wale Wakikuyu walikuwa wanaishi Mpeketoni.
Hebu mtutokee kwa
Na tukajiuliza kama Alshababu walikuwa wamejitokeza mpaka wakasema wakati huo ni wao ndio walikuwa wameua ndugu zetu ambao walikuwa wanaishi huko. Mbona Ruto yeye alisema anybody can take charge of what will have happened? So sasa hivi wewe ukisimama ukituambia you can shoot to kill, who will vote for you tomorrow?
No, no.
Nani atakupigia kura? Kwa sababu tunasema taifa la kesho linajengwa na vijana wa leo, na hao vijana wa leo ndio wanapigwa risasi kiholela holela. Sisi tukidhani Kipchumba Murkomen alikuwa ni kijana mdogo, pengine alikuwa amekunywa pombe yake hiyo siku, akisema polisi wa shoot to kill. Wewe leo mzee mzima umesimama ukatuonyesha vile Wakenya hawana umuhimu wowote katika taifa lao. So hizo vitisho sisi tunasema kumekuwa na watu ambao walikuwa dangerous na leo hawako. There is time to lead and there is time to be led. We have Kenyans with the potential to lead come the remaining years. And you are just there in the State House because of the grace of God. Wakati yako ikifika imefika, hata pengine we mwenyewe hutaona hiyo 2027. So stop terrorizing this nation because we need it tomorrow for the sake of the new generation that we are creating today. So mimi sitasimama kama kijana, mimi sitanyamaza kama kijana nikiwa kwa nyumba nikisema kuna inji ya kesho. Wakati huo inji hiyo ya kesho inachomeka, inaisha. Kumaliza shida ambayo inakumba Wakenya leo hii sio kuissue threats kwa hao Wakenya kwamba wapigwe risasi. Kumaliza hiyo shida, jiulize nini ilifanya wakachoma police station? Walikuwa maandamano. Nini ilisababisha maandamano yatokee? Wenzao waliuawa. Kwa nini wenzao waliuawa? Mliwadanganya, mnatupilia mbali financial bill ya 2024, the year 2024, na mkairudisha mkaimplement 97%. Vile Kimani Ichung'wah ametuambia siku ya juzi. Kama hamungedanganya vijana, hatungekuwa mahali ambapo tumefika. Na ni nyinyi ndio mtakaosababisha kama viongozi, vijana wa taifa letu la Kenya watafika mahali maandamano yatakuwa ni kila siku. Sasa hata nyinyi wenyewe hakuna kazi ambayo mtafanya kwa hayo mashirika ya kiserikali. Sometimes some problems can only be solved by the application of wisdom na akili ya kuzaliwa. Sio shida zote zinakuwa solved kwa kuambia askari apige risasi kwa kuua. So William Samoei Ruto, you are just a drop of water in the iceberg. Kuna Wakenya ambao wako na umuhimu pia na maisha yao. Hiyo oda ambayo umeitoa, sisi tunataka uombe msamaha, and you should not only apologize, you must substantiate and withdraw that statement that you made today about the maiming and the order to shoot and kill the innocent Kenyans who are only out there fighting for what is rightfully theirs. Mwisho kabisa, licha ya wabunge wote ambao wako serikalini na upande wa opposition, nimeona mbunge mmoja tu ambaye amesimama na Wakenya toka siku ya kwanza wanapigwa risasi wanauawa, mpaka leo hii wengine wameshikwa wanashughulikiwa kesi zao katika law courts kama Kiambu, kama Milimani. Namwongelea Mheshimiwa Paul Ongili ama Babu Owino. Babu Owino na Eric Omondi ambaye tu ni activist. Hao vijana Wajaluo wawili wameonyesha nia mzuri kwa Wakenya na vijana wenzao. Babu Owino toka Ndiangui Kinyagia anakuwa missing, amesimama na hiyo familia mpaka kotini na amewin all the cases ambazo walikuwa wana present kwa hiyo court. As we speak right now, hata sidhani kama Babu Owino ameondoka Kiambu Law Court penye ana represent around 58 Gen Z ambao walikuwa arrested Wakifanya maandamano yao. Na ndio ujue the Luo MPs who are pretending to be behind Raila Amolo Odinga in the broad-based government wanamdanganya, na sisi tunasema wamheshimu. Wakati kumeletwa mswada wa National Government Constituency Development Fund, hawa jamaa wameungana na wakapitisha huo mswada, hata baada ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kusema ya kwamba CDF money was supposed to go for the governors wafanye maendeleo katika majimbo yao, kaunti zao. Ukitaka kujua vile vile hawa members of parliament hawafanyi kazi ambayo inatakikana. Raila Amolo Odinga wakati alikuwa anaambia Wakenya waende maandamano ya Sabasaba kwa sababu iko kwa katiba ama ni haki yao, kwa sababu Sabasaba ndiye ambaye imetupea uhuru wa siku ya leo. Same same members of parliament who are allied behind Raila Amolo Odinga, they were against the Sabasaba demonstrations. So who is fooling who and who is schooling who? Raila Amolo Odinga, know that you are alone and maybe with few of us like myself. But the members of parliament from Luo Nyanza region wanakudanganya na wewe, it is high time. Kama unaona shoot to kill Baba Raila Amolo Odinga yenye Ruto anaambia Wakenya ni mzuri, endelea kuwa kwa hiyo broad based government. Lakini vile vile kama unaamini katika demokrasia na unaona matamshi ambayo Ruto anasema sio mazuri kwa inji na maisha ya baadaye, kwa sababu Ruto siku moja atatoweka pia hata yeye. Vunja hiyo marriage ya broad based government na chama yako ikuwe independent, join Kenyans who are like-minded to change this nation. Umwache William Samoei Ruto peke yake kwa sababu atakupaka matope. Kenya is a country that is actually governed by the rule of the law. Na mtu hatakuwa tu anaamka kwa blanketi anakuja kwa national television na hasira. Kiongozi wa hasira ni ile kiongozi wa kulipiza kisasi. Sisi hatutaki kiongozi ambaye akiongea anataka kulia. Nani alikulazimisha uchukue hiyo kiti ya urais? Kama kufanya kazi imekushinda, move out of the kitchen if the kitchen is too hot. Toka nje, mtu mwingine aingie hapo aendeshe inji. Sisi hatutakuwa usiku na mchana tunapoteza watoto wetu, hatujawazika, lakini huku bado tunapigiwa simu. Eric Omondi amesema akiwa hajamaliza kuongelea vile watachangishia msichana wetu Bridget Wainaina kule Ndumberi, tena anapigiwa simu, mtoto mwingine amekufa, yule ambaye alikuwa amepigwa risasi. So mimi sidhani kama tunaelekea mahali pazuri, na hayo ndiyo yalikuwa maoni yangu. Mimi sina mengi. Naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, na vile vile mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West. Asanteni sana.
Haya mzee. Mzee ndio huyo hata sasa naongea. Sasa kuja uongee yako.